Naam, sadakta mtazamaji, inafahamika kama Lulu Hassan. Viongozi wa kidini na wazee mjini Garissa wamekashifu matamshi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua ya kumtaka mkurugenzi wa idara ya ujasusi Noordin Haji kujiuzulu kutokana na maandamano yaliyopeleka vifo vya zaidi ya watu 20 na kuharibiwa kwa mali ya mamilioni ya pesa. Viongozi hao wanasema kwamba matamshi yake Gachagua yanashusha hadhi ofisi ya naibu rais kwa kuendeleza siasa za kugawanya nchi kwa misingi ya kikabila. Wakizungumza mjini Garissa, viongozi hao walimtaka naibu wa rais kujiuzulu.
Religious leaders in the strongest term possible denounce the ill motive of the deputy president and request he resigns from the position of the deputy president because he lost the integrity to hold a public office in Kenya.
Kwa hivyo tungeona ya kwamba ni sawa au ingepasa naibu wa rais aombe msamaha wanaohusika na hasa Mr. Nuruddin.
Ile maneno ametumia jana ni ya kuleta uchuki, uhasama na kila uharibifu ambaye inaweza kutajwa. Kwa hivyo sisi tunamwambia yeye, tafadhali saidia president. Wewe kazi yako ni kuleta nchi pamoja.
Naibu rais aombe radhi, sio kwa Noordin peke yake, kwa Waislamu wote na wanieji wa North Eastern kwa jumla na Kenya kwa jumla, kwa sababu yeye mwenyewe ameshindwa kazi yake, na kama yeye mwenyewe hayuko nyuma ya rais, anatilia msemo wa kusema kwamba na wengine pia wako nyuma yake kupinga rais. Sisi tumekubali rais amechaguliwa, kama ameiba, kama amechaguliwa, yeye ndio rais wa Kenya.